Katika dhambi ambayo mtu anaifanya akafa nayo hajatubia, amali zake zote zote zinaanguka ni dhambi tatu. Leo tutazungumza moja, ashirk. Kwanza kumshirikisha Allah. Una shida, mtu anakwenda kwa mganga amtengenezee biashara zake au kazi zake au mwanao apate university au apate kazi, anakwenda kwa mganga au kwenye kaburi la Bi Sumaiti anakwenda kuomba, au wanajenga makaburi alafu anakwenda kuomba na makaburi. Shirk au mizimu. Tumeambiwa katika Qur'an, qul uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk, waambie kwamba wewe umetiwa wahi na mitume ilikuwa kabla yake imetiwa wahi. La in ashrakta, ukimshirikisha Allah kwa njia yoyote unayojua, ukamwomba si kwa yeye, ukamtegemea si kwa yeye, ukamwabudu si kwa yeye, ukawa na yakini kwamba riziki yangu haipatikani isipokuwa kwa mtu fulani, kwa waziri fulani, au meneja fulani, au bosi fulani, au kwa rais fulani fulani, unamsahau Allah, umemshirikisha Allah. Allah anasema la yahbatanna amaluk, lam lam qasam. Allah anasema na apa nun nun taukidi, na nahakikisha amali zake zote zitaanguka. Awe nasali sala tano, tahajjud usiku kucha, hija kila mwaka, umra kila mwezi, sadaka mabilioni, madhali amekufa na mshirikisha Allah. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman. Allah, mtu atakayekufa na mshirikisha hamsame, hamsame, hamsame. Ili tutakuja kulizungumza baadaye, nalipitia juu juu tu. Na mtu kumwasi mzee wake, mtu kumwasi, amekufa mtu mzee wake, ana kinyongo naye, anamwasi, alikuwa hamsikilizi, anamjibu atakavyo. Hamna neno dogo sana lilokuja katika Qur'an kama lilokuja kuhusu wazee, dogo sana. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa fisaluhu fi amaini. Anasema vile Allah, wasaina al-insana biwalidayni ihsana.